Kutumia nafasi hii ili kwamba tukashiriki neno la Bwana, na naona muda kidogo umekimbia, ndio maana nimeona kwamba ni vyema tukaweze kufanya kwa haraka. Sema amen. Kama kawaida yetu, msalimie rafiki yako, mwambie ninakupenda. Hiyo ni kawaida yetu hapa, mwambie kwamba unampenda, kwa sababu pengine wiki ambalo limepita pengine hajaambiwa hivyo. Sema amen. Mwambie mimi nakupenda na ninakuwazia mema katika maisha yako. Amen. Mwanzo ninawashukuru wote ambao wamehusika katika kuifanya siku ya leo kuwa bora. Wacha Mungu akawabariki wale ambao wameimba, wale ambao wamecheza, wamecheza vizuri. Hata wakati walipokuwa naimba praise, hata mimi nikajaribu kucheza, lakini magoti yakanilemea kwa sababu mafuta yameisha kwa magoti. Sema amen. Kuna rafiki yangu Oliech alikuwa ananiambia kwamba ikiwa ninaweza nikakutana na Masai, nimwambie anipe dawa itanisaidia sana kurekebisha magoti yangu. Nikamwambia mtumishi Oliech, naogopa sana dawa ya Masai kwa sababu wakifika mahali hiyo dawa nayoiuza ionekane kama inakwisha na wateja ni wengi, basi wanaingia kando kwenye msitu, alafu wanaenda haja ndogo kwenye kibuyu chao, wanaongezea pesa. Sema amen. Kwa hivyo naogopa sana dawa za Masai. Lakini mtumishi Oliech akaniambia si hizo za vibuyu, lakini wana dawa nyingine za unga, hizo ni nzuri. Sema amen. Kwa hivyo nikamwambia mtumishi Oliech kwamba nitatafuta hao Masai, niwaambie kwamba ikiwa ninaweza nikapata suluhisho la magoti yangu nitashukuru sana. Sema amen. Na pia najua kwamba mnaniombea kwa sababu natamani kucheza, lakini magoti yanakataa. Ni uchungu sana kutamani kufanya kitu lakini huwezi ukafanya. Kwa mfano, uchukue nyama ngumu umpe kibogoyo. Unajua kibogoyo ni mtu asiye na meno. Sasa uchukue nyama ambayo hujaipika vizuri lakini tamu, umpe kibogoyo. Anaweza akatamani kula lakini hawezi akafanya nini? Hawezi akala kwa sababu hana meno. Kwa hivyo mimi nawashukuru tu sana kwa ajili ya kazi nzuri ambayo mnaendelea kumfanyia Bwana. Wacha Mungu akawabariki na Bwana akawatende mema katika maisha yenu. Katika kitabu cha Ruthu, leo ni ibada ya kina mama, na kina mama wameifanya ibada yao vizuri. Mtumishi Susan ameongoza vizuri, wameimba tenzi vizuri, mwalimu amefundisha vizuri, na ninaomba tu kwamba Bwana akawaongeze nguvu ili kwamba ile Jumapili nyingine itakayokuja ya kina mama mkaweze tena kufanya vizuri. Sema amen. Ninashukuru sana. Jumapili inayokuja ni ya wazee, sio? Sasa wazee pia watajiandaa ili nao wakaweze kuzidi akina mama, lakini akina mama wamesema wanazidi wazee. Kwa hivyo tutaona Jumapili Mungu akitujalia kufika huko. Kwenye kitabu cha Ruthu ni kitabu ambacho kimehubiriwa sana, na tunakutana na mama mmoja hapa ambaye anampata mchumba, alafu wanaanza kukaa na yeye. Wakati wanapokaa na mchumba wake, inafika wakati wanajaliwa watoto wawili, na hawa watoto wanapokuwa watu wazima, wanaona kwamba ni vema pia wao wakaingie katika ndoa. Basi kuna mambo mengi ambayo yanawapata na mambo mengi ambayo yanampata huyu mama Naomi ambaye ni mama mkwe ya Ruthu, kitabu ambacho kimesomwa na kimehubiriwa sana. Nakumbuka kama mwaka mmoja uliopita, mtumishi Maxwell tulikuwa naye hapa, alihubiri kitabu hiki, sijasahau. Na kuna mambo mengi mazuri ambayo aliyaongelea. Bwana akambariki mahali alipo.
Kabla niingie katika mahubiri, ningependa tukaweze kuelewa ni mambo gani na ni wahusika gani ambao wanaongelewa katika kitabu hiki. Unapofungua nami kwenye Biblia yako, najua unayo, kwenye kitabu cha Ruthu, ni vizuri unapoenda kanisani unabeba Biblia. Sema amen. Kwa hivyo ikiwa una Biblia, inua Biblia yako juu kuonyesha kwamba unayo. Inua Biblia yako juu, na ikiwa unayo kwenye simu pia ni vizuri, inua simu yako juu. Sema amen. Kuna mwingine atainua tulituli, kisema pia kuna Biblia. Tulituli haina Biblia. Sema amen. Kwa hivyo fungua nami kwenye kitabu cha Ruthu. Nasoma hapa kwanza.